Kwa timu kama Tabora na wanacheza dhidi ya Yanga kuwa na kocha mpya, hiyo ni kumvuruga mwalimu. Tofauti na Simba au Yanga zikiwa na kocha mpya kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu. Sio, umenielewa hapo? Kocha mpya ambaye anakuja Tabora ni kocha ambaye kwanza anakuta wachezaji wa daraja la kati, halafu anaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ina daraja ya wachezaji ambao ni daraja A. Manake kuwaseti wale wachezaji kwenye standard ambayo itaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ina daraja A kidogo ni changamoto kubwa sana. Unajua kati ya makocha ambao wanafanya kazi kubwa sana ni ya makocha wa timu za madaraja ya chini, kwa sababu yani kuna wakati akili yake inawaza zaidi kuliko hata makocha wanaofanya timu kubwa, kwa sababu kule chini wachezaji wa daraja ya chini wale watengeneze mpaka wafiti kwenye standard unayoitaka ni swala ambalo linachukua muda mrefu kidogo, na ni swala pia ambalo linahitaji pia mwalimu ambaye ana mipango mingi kimbinu, yani ana uwezo wa kuseti timu kwenye version tofauti tofauti kutokana na wale wachezaji ambao wamewakuta, kwa sababu sio kila mchezaji ambaye utahitaji utapatiwa kwenye hizo timu za daraja ya kati. Sasa huyu ni mwalimu ambaye ametokea Zimbabwe, ndo amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza kufundisha pale. Inawezekana kijiografia tusiwe tunapishana sana, lakini pia kwenye ubora wa wachezaji tusipishane sana kwenye swala la quality, lakini kuja kuiseti Tabora ndani ya muda mfupi cheze dhidi ya Yanga na upate matokeo mazuri, kwangu naona ni kazi ngumu sana. At least Simba hata kama au Yanga kama atakuwa na kocha mpya kwenda kucheza dhidi ya timu kuu, timu ndogo ni rahisi, kwa sababu quality ya hizo timu mbili ni kubwa kuliko timu zote ambazo zinacheza. Na ndio maana hata makocha ambao wamewahi kupewa nafasi ya kuwa caretaker kwenye timu mbili za Simba na Yanga huwa hawafanyi vizuri, sio kwamba wanafanyaga vibaya, bado wanafanya vizuri, lakini bado wanatafuta makocha wengine. Kwa mfano, angalia hata mechi ambazo wamepewa Juma Mgunda kuiongoza Simba, hajawahi kufanya vibaya. Hata Selemani Matola hajawahi kufanya vibaya. Wakati ule wa mzee wetu Boniface Mkwasa anaachiwa Yanga hakuwahi kufanya vibaya. Lakini kwa sababu hizo timu lazima zitafute makocha wa nje, maana yake zitaenda tu kutafuta makocha, lakini quality yao huwa mara nyingi inawasaidia sana. Lakini hizi timu ndogo hizi zikija kucheza dhidi ya timu kubwa na kocha ni mpya, mambo yanavurugika sana.
Na kwenye kocha mpya anavyokuja, unajua timu inaweza kubadilika kimbinu. Kwa mfano mechi ya kwanza jinsi walivyocheza Tabora United, unaona ilikuwa ni 4-4-2 flat ambayo ilijitahidi kuwa very very compact, ilijitahidi kuwa very very solid, ilikuwa ina ukuta mzuri, lakini vile vile ilikuwa na muunganiko mzuri sana, na tuliona walifanya vizuri sana Tabora United kuweza kuzuia mianya ya Young Africans kuweza kufanyaje, kuweza kupita na kwenda kuwashambulia kirahisi sana. Lakini vile vile hata selection ya kikosi cha mwalimu ilikuwa nzuri sana, yani kuanzia eneo la goalkeeper, eneo la ulinzi, eneo la kiungo mpaka eneo la kushambulia. Kwa hiyo impact ya kocha huyu mpya anavyokuja, anaweza kabadilisha system, either ndio hivyo sasa akaja labda na 4-2-3-1 ama 4-3-3, akawa labda anawaza kushambulia zaidi, hataki kupishana na Yanga zaidi, asimpe heshima, ama either pia kwenye kufanya selection ya wachezaji kuna baadhi ya nyota akawaona yeye anafaa, kwa sababu tunasema anavyokuja kocha mpya wale wachezaji wanajua kabisa kwamba ndio wakati wa kwenda kutafuta nafasi. Kwanza akashangaa Emmanuel Mwanengo akampa nafasi, ama Ramadhani Salum Chobwedo akapewa nafasi. Lakini wakati wa kocha ule yupo, kuna mchezaji fulani alikuwa anampa nafasi. Kwa hiyo huyu anakuja anaangalia kwa jicho lake jingine kwamba huu mchezo dhidi ya Yanga anafaa acheze beki mwingine, sio Emmanuel Chigozi. Lakini kumbe Emmanuel Chigozi mbona game ya kwanza aliperform vizuri? Ndio mfano unakuwa kama ile ya Singida na nani na Yanga ya KMC. Yani ni mfano yani.
Ah, bana we. Bwana we, bana we.
Umeona Juma Mtabigwa unaanza ndio hivyo yani, ndio nimekwambia mfano sasa huyu kocha naye anaangalia, huyu Ramadhani Chobwedo ngoja kae namba 9, Makambo kwanza anzia nini?
Ndo mpaka kiungo ndo aje kucheza kama center back.
Anzia benchi. Kwamba yeye ndo anaona hivyo, ndio hiyo ndio inakuwa ndo hasara.
Morning Bantu.